Nafasi ya urais wote tunamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, ndiyo rais, ndiyo mama pekee ambaye ametujali vijana kwa kiwango kikubwa. Piga makofi kwa Mama Samia. Dr. Samia ndio anayejenga miundombinu kwenye vyuo na shule na kila mahala ambazo tunaiziona. Kweli si kweli? Mama Samia ndiyo anayetoa ruzuku ya kufadhili masomo yetu. Tunalipa ada kidogo, Mama Samia anaongezea fedha, sisi tunasoma na tunakula hapa. Mama Samia imeimarisha demokrasia kiasi ambacho hata wewe kijana una uwezo wa kugombea ukachaguliwa kuwa diwani wa kata fulani, ukachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo fulani, kwa sababu Mama Samia akatupa huo uhuru vijana. Mama Samia ametengeneza mahusiano bora sana ya taifa la Tanzania na mataifa yote duniani kuhakikisha Tanzania ina amani kuliko wakati wowote uliowahi kupita. CCM oye! Hiyo amani tunayoiona ni kwa sababu tuna kiongozi mahiri imara, Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia huyu huyu akasema anaimarisha mafunzo ya ufundi stadi, anaimarisha vyuo vya VETA kwa kujenga madarasa, anaimarisha vyuo vya FDC kwa kujenga madarasa, kuajiri walimu, lakini akasema na ajira wasioweza kuajiriwa watajiajiri. Akaamua kutupa na mitaji kwa mikopo ya 10% ya halmashauri. Dr. Samia akafanya mengi kwa ajili yetu na bado ana mipango mingi mizuri kwa ajili yetu. Tunachotakiwa sisi ni kujishirikisha, ni kuwepo katika kila jambo ambalo vijana tunahitajika.
Serikali mwaka jana kuanzia mwezi wa 3 hadi mwezi wa 12 imetuletea watumishi wapya wa ajira za ajira mpya wa serikali, watumishi watano. Ni kitu ambacho hakijawahi tokea miaka karibia mingapi. Wizara ya Elimu kati ya vyuo 54 vya ilivyo navyo vya FDC nchi nzima imesambaza vifaa na kununua vifaa vya zaidi ya bilioni 6.8 kwa vyuo 34. Hapa tunapoongea, wiki iliyopita tumepeleka mahitaji kwa kila fani ya vifaa kwa vile vyuo 20 vilivyobaki, sisi tukiwemo. Kwa hiyo that means hiyo muda wote na serikali au wizara inatusambazia vifaa hivyo kwa kila fani iliyo.
Sina mama mlezi wa Mama Samia.